Crazy Rocket now available on PMBet.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa mama mlezi katika familia yenye watoto zaidi ya milioni 67. Dr. Samia amekuwa mama na kazi ya mama ni kulea watoto wa aina mbalimbali, wengine watukutu, wengine hawana hekima, wengine hawastahimili, lakini wengine wenye hekima kama Dr. Kisenge ambaye leo Dokta huyu anaungana na mama yake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wadogo zake, baba zake, anko zake wanapata afya ambayo italeta amani katika taifa au nyumba tunayoishi inayoitwa Tanzania. Nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Afya. Nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Utamaduni. Nichukue nafasi hii kumshukuru yeye Dr. Peter Kisenge. Alikuwa na uwezo wa kuchukua makundi mengine tofauti, lakini ameligusa kundi ambalo tunaamini kabisa ni kundi ambalo limeanza, tuna makundi mengine yatafata. Nakushukuru sana Dokta, umesimama vizuri katika kuhakikisha unamsimamia mama ngazi zote na kuhakikisha kila Mtanzania anapata afya. Tumekuwa na dhamira ya kukutana leaders kuchanga mamilioni ya fedha, lakini hatuna dhamira ya kumchangia mtu afya yake. Tumekuwa tuna dhamira ya kupanga mipango ya kuzika, tumekuwa hatuna dhamira ya kupanga mipango ya kuokoa mtu afya yake. Tumekuwa na dhamira ya kujipanga mpaka kupata sare za kwenda kuzika. Tumekuwa hatuna dhamira ya kwenda kupangiana utaratibu wa kupeleka chakula cha mgonjwa hospitali. Tumekuwa tuna dhamira ya kukubaliana tukazike kwa Kondo au Kinondoni kwa Kanumba, lakini hatuna dhamira ya kukubaliana dawa za mgonjwa zinatakiwa kiasi shilingi fulani, tuchangiane ili mwenzetu apone. Dr. Kisenge, umetufungua njia, umetupa mwelekeo wa tasnia na maisha tunavyozidi kuishi. Kama leo tuna uwezo wa kunywa mahenesi, tukafanya mabirthday ya bei ya gari, tukafanya vurugu zote za kidunia ambazo hata shetani anatushangaa, lakini hatuwezi tukasimama kuangalia afya za wenzetu. Ni ukweli usiopingika. Dokta, umekuwa unapokea simu yangu na simu za wasanii mbalimbali kuokoa maisha ya wasanii, na umekuwa kila mara ukiulizia afya za wasanii hao, na mwisho kabisa ni ya mwenzetu aliyepotea juzi tu hapa. Ulishirikiana na mimi ngazi kwa ngazi, bega kwa bega, na ukaja kujua tatizo la mgonjwa yule, lakini bahati mbaya Mungu alimpenda zaidi. Dr. Peter, tuna masuala mengine tunamsingizia Mungu tukisema kwamba jamani ahadi yake ilifika. Lo hasha. Hata Mungu sisi wengine tunayewasiliana naye kwenye nyumba za ibada anatushangaa kusema kwamba huyu mbona hakuwepo kwenye kalenda yangu mwezi huu. Lakini kwa kuwa hatutaki kuamini kwamba kuna wataalamu ndani ya nchi hii, tunakusanya nguvu nyingi. Na mimi leo niwaambie Watanzania kupitia eneo hili, tunakufanya nguvu nyingi za kukusanya fedha kupeleka wagonjwa wetu nje. Sasa hivi kabla hujampeleka mgonjwa nje, nje ni hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na wasihi sana Watanzania. Dr. Peter Kisenge, tunaomba tupelekee salamu zetu kwa naibu waziri wa afya, katibu mkuu wa afya, waziri wa afya na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wasanii wa Tanzania tunaamini tunapenda neno bure, lakini bure hii haitakaa sana. Bure hii ni ya miezi michache. Niwaombe sasa tujitokeze tupime. Hatuna nia sana, sisi tumekuwa wezuri sana kupima vinywaji. Tukiambiwa kinywaji hiki hakina alcohol tunapima. Tukiambiwa kinywaji hiki kiboko kinalewesha hatari tunapima. Tukiambiwa kinywaji hiki kinapoteza fahamu tunapima. Na sasa hivi tukiambiwa kinywaji hiki kinaongeza nguvu za kiume ndo tunapima kabisa. Tunapima. Lakini tumekosa kupima afya zetu. Tunapoteza nguvu kazi wa taifa. Tunapoteza vijana ambao leo na kesho wakitengenezwa vizuri afya zao Wakapimwa. Kujigundua afya sio kwamba kufa. Kujigundua afya ni kuishi makini kwenye tahadhari na kwenye kujua kwamba kila kitu changu ninachotakiwa kukifanya kuna kiasi. Leo hii kama una afya hujapima, kila kitu unachokifanya unaona wewe ni nini? Ni sawa, kwa sababu hujui afya yako, unakiona kila kitu ni sawa. Mheshimiwa Dr. Peter, nikunong'oneze kitu, na kitu hiki nimetumwa na wasanii na wazazi. Ni ukweli usiofichika. Nilimshirikisha kaka yangu Mapana, rafiki yetu na muongoza njia. Nikamshirikisha ndugu yetu Grevas wa bodi ya filamu. Nikamshirikisha chama cha MC, ni chama kikubwa mno. Kila siku Ijumaa, Alhamisi, Jumamosi ndio usiseme, Jumapili balaa, Jumatatu hawana weekend wao. Wanakutana na audience ya watu, wanakutana na watu, na tukiwatumia vizuri hawa tunaweza tukatanua wigo mkubwa sana. Nikakutana na Mama Enjoele, naye nikamwambia jambo hili. Na bahati mbaya zaidi hawa watu niliowaambia jana usiku na wameitikia wito. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Naomba tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais zifuatazo. Moja, umeenda kuiokoa industry yote kwa ujumla, bila kujali huyu msanii mchanga, huyu msanii mkubwa, huyu msanii mdogo. Kauli yako unayosema bure ni kauli ya Mungu, ni kauli ya Dr. Samia, mama mlezi wa taifa hili. Kauli hii haina siasa. Kama wewe ni msanii huko Chadema, mama anaangalia afya yako kwanza, ndio ukafanye siasa zako. Kama wewe msanii huko Chama cha Mapinduzi, mama anaangalia afya yako kwanza, ndio ukatangaze sera ya Dr. Samia. Na kama wewe huna chama kabisa, mama anaangalia afya yako ili uishi vizuri na familia yako. Tumekuwa katika mikingamo tofauti, lakini jambo la afya halina mikingamo. Jambo la afya ni uthibitisho wa kupata taifa lenye watu wenye akili. Dr. Kisenge, wewe ni shahidi, taifa letu linaelemewa na watu wenye afya ya akili wote pamoja na mimi. Tumekuwa na watu tunafuatilia maisha ya watu, tumekuwa na watu wachoyo wa mafanikio ya watu, tumekuwa na watu wanachoyo tu. Kwa nini Dokta? Kwa nini Mapana? Kwa nini Grevas? Kwa nini Steve? Hiyo ni afya ya akili. Na afya ya akili unapokuwa nayo ndio yanatibuka mangine. Sasa hivi watoto wanaopata kisukari, watoto wanaopata moyo, watoto zamani haya magonjwa tuliita magonjwa ya utu uzima. Sasa hivi sio magonjwa ya watu wazima tena, ni magonjwa ya kuanzia watoto wadogo mpaka kwenda juu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana Wizara ya Afya na kukushukuru sana Dr. Peter na kuahidi, na nawaahidi wasanii wa Tanzania na naahidi, na ukituahidi wewe hapa branchi zako za Mwanza, manake tukisema peke yake mkoa wa Dar es Salaam tuna wasanii Mwanza kule, tuna wasanii Tabora, tuna wasanii Iringa, tuna wasanii lakini vile vile tuna wasanii wenzetu Zanzibar. Nichukue nafasi hii kuwaombea nao nafasi kama hii, wanapopata nafasi, kama kuna nafasi ya kuvuka kutoka Iringa kuja kupima moyo, basi viongozi wetu hawa wawasajili ili nao wapate huduma hii kwa wakati. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais tena na tena na tena. Fursa hizi toka tumepata uhuru hazijawahi kutokea. Tunapimwa matende, tunapimwa kwa sababu matende hata kwa mganga unapimwa, unaambiwa wiki ijayo hilo balaa. Lakini kupimwa kweli afya kabisa, afya kabisa sio jambo la mchezo. Na mimi niwaombe sana wasanii, kuna vitu vya kuchezea, kuna vitu vya kuvikimbia, kuna vitu vya kuviignore, lakini usiignore afya yako. Kamwe usichezee afya. Afya haina mganga. Mganga wa afya ni Mwenyezi Mungu na Dr. Peter Kisenge. Basi mganga wa afya yako ni leo Dr. Samia Suluhu Hassan amewaonyesha njia wasanii wa Tanzania. Muonyesheni Dr. Samia asante yenu kwa kujitokeza kwa wingi. Msipojitokeza kwa wingi, msizani atakapotokea mtu anapata maradhi ya moyo alafu mkatuita leaders kuchangia, tutauliza na tutawauliza BASATA na bodi ya filamu, je, huyu ni mwanachama wenu? Ndio.
Alikwenda kupima? Hapana. Tunachanga kufanya nini? Tutatumia tu ile kauli la milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, au inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana dokta. Nimekuwa nakusumbua mara kwa mara. Niliahidi kwa marehemu rafiki yetu alifariki juzi hapa, Fredi. Uliona nilivyokuwa nakusumbua, nilikupigia simu mpaka usiku wa manane ulipokea, nikikwambia kwamba hali ya Fredi, naomba unisaidie huyu kijana. Ulitusaidia mimi pamoja na Mwana FA, ulitusaidia bodi ya filamu, uliisaidia BASATA, uliisaidia familia ya Fredi, na mpaka juzi katika msiba ule walikutaja kama shujaa wao namba 3, ambaye uliweza kutaka kuokoa maisha ya Fredi. Na nukuu ulichoniambia kwa Fredi, Steve, dawa hizi alizokuwa anatumia mgonjwa huyu, la hasha, ngoja nimbadilishie, atapona. Tukimtanguliza Mungu mbele. Ulinipa tumaini la Kristu, ulinipa tumaini la kumuona Dr. Samia mbele akiwa amempa kazi mtu mwenye unyenyekevu na hofu ya Mungu, na si mwingine ni Dr. Peter Kisenge. Kazi za kumtibu binadamu ni kazi ambayo kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukijiuliza leo, niwaambieni nyinyi, nani alitengeneza kifaru kwenda kuua tembo? Nani alitengeneza risasi kwenda kuua tembo? Nani alitengeneza silaha yoyote kwenda? Vifaa vyote vimetengenezwa kwa sababu ya binadamu. Sisi tunaishi tu, lakini rohoni mwetu tuna mambo mengi tunayotembea nayo. Na ndio maana sasa hivi ukimkuta mtu ananenepa, muombee Mungu. Usizani ananenepa tu, sasa ana mambo mengi yanamfanya kunenepa, ikiwepo na roho mbaya. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana dokta, nikushukuru Dokta Mapana. Dhamira yako ni kubwa. Na mimi nikukaribishe Dr. Peter Kisenge. Siku ya tarehe 24 sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao tutakuwa na mkesha wa mwaka wa Christmas. Katika mkesha ule Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, amewaita walemavu zaidi ya 600 ukumbi wa Diamond Jubilee. Walemavu wale pale tutakaa nao kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Wengine watapewa wheelchair, wengine watapewa fimbo, wengine na tutakula nao pale, tutakunywa nao, tutasherekea nao kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa nawe na kukaribisha uwe nafsi katika kuwapa motisha wale walemavu nao waone wapo katika nafasi ya kuja hapa kwako. Nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru wageni waalikwa, hususan Mheshimiwa Mapana. Ulikuwa na kikao leo, umenipigia simu toka saa 2 asubuhi, nakuja Steve, nakuja, nakushukuru sana. Nikushukuru Njewele, umekuwa mtu mzuri katika kuhakikisha unamsaidia rais. Sio lazima uwe mteule wa rais. Wote hapa tuliokuwepo sisi ni wateule wa rais, kwa kuwa tunaishi taifa lenye amani, utulivu na mshikamano. Kwa hiyo kila mmoja atakayeleta viashiria vya ugomvi, viashiria vya kutofautiana, viashiria vya udini, ukabila, tumpinge, tumbeze na tumuone huyo ni limbukeni. Dr. Samia yeye sera yake ni moja tu: umoja, utulivu, mshikamano, maendeleo, weredi, na tuitangaze Tanzania yetu. Nimshukuru Gervas, umeingia juzi juzi, hata wiki huna, lakini unaonyesha mshikamano wako na wasanii wako. Nenda kaitengeneze bodi, kaonyeshe uwezo wako, tunaamini katika wewe, unajua mpaka inapitiliza. Nikushukuru ndugu yangu Mwakajumba, ni ukweli usiofichika, mlijificha sana. Na bahati mbaya wengine tulikuwa tunaogopa tukiamini mnavyoongoza harusi mnatamani muongoze na taasisi yenu, kumbe la hasha, ni akili zetu tu. Basi tunaomba tushirikiane, tuongoze katika kuhakikisha tunahamasisha upendo, mshikamano. Tumsaidie Dr. Samia, peke yake hatoshi, peke yake Dr. Samia hatoshi, lakini tukishikamana wote tunatosha. Kazi ya kujenga taifa hili sio kazi ya Dr. Samia peke yake. Kazi ya kujenga taifa hili ni kazi ya Watanzania wote wenye kujua maana halisi ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, tunayo makundi mbalimbali hapa. Nilitamani waongee wachache, lakini kwa kuwa kuna walezi wao hapa, kuna viongozi wao hapa, mimi sina la zaidi. Naomba waongee viongozi wao, wengine tutabeba tu yale watakayoyasema kwa ufupi wenzetu hawa, kwa ufupi wenzetu hawa ndio weredi tutakaoenda nao mbele na kuhakikisha Jumamosi ijayo hapatoshi pale Kawe. Tutakao kuja kupima na mimi nitakuja. Maana na mimi naye na mafrustration mengi ya wanachama wangu.
Kwa hiyo na mimi nitakuja, maana mimi ndo naongoza kutukanwa kwenye magrupu yao ya hovyo hovyo. Nikisomaga dangali anasema kuna nyimbo Mheshimiwa Rais anaipenda kweli. Inaitwa aliye nini? Aliyepewa kapewa, mimi wanaipenda. Sasa baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana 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 sana. Nimshukuru Dr. Samia, nani kama Samia? Niwaombe ndugu zangu wote tusikilize haya ambayo amesema Dr. Peter Kisenge. Tujitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi na Jumapili, tuhakikishe tunapima afya zetu na kwa utaratibu ambao viongozi wetu watatupangia, sio ukurupuke tu ukamchukua mamako mdogo, tunajuana. Dokta, hili kwa nini nimekuja na hawa? Tulikuwa tuna uwezo wa kuja mama ongea na mwanao na sisi tukapiga, tunajuana tabia zetu upande wa wasanii. Kwa hiyo wakija hawa viongozi wao kutakuwa kuna utaratibu, kuna kibali kutoka huko BASATA unapata, ndio unapokelewa huku. Sio tu uje ukaja wewe mamako mdogo mjomba wako nini, mkaanza action, mama akanuna, mjomba akacheka kidogo, wakajua tayari shughuli imefanyaje, imekwisha. Kutakuwa kuna utaratibu maalum. Baada ya kusema hayo, karibuni sana, naomba MC uendelee na ratiba. Asante.
Dhumuni la kuwaita wote kwa pamoja, Taasisi ya Moyo tumeamua kushirikiana na nyinyi wote wasanii mbalimbali na wenzetu wa BASATA ili tuweze kuwasaidia wananchi kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyowajali wananchi na kuwapelekea huduma hasa hizi za matibabu pale walipo, na mojawapo ni ya kukinga haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametutaka kwamba tuwafikie na wasanii na watu mbalimbali kwa kuwapima kwa punguzo, na tumeamua kwamba katika kliniki yetu ile ambayo iko pale Kawe, siku za Jumamosi na Jumapili tutatoa matibabu bure kwa wasanii. Bure, unakuja unapima, unachekiwa ili kugundua, kwa sababu afya ndio kitu cha msingi. Hatutaki tusikie labda msanii ameanguka akiimba, hatutaki, kwa sababu tukigundua tunakwambia sasa unatakiwa ufanye hivi na hivi. Lakini vile vile wasanii ni kioo cha jamii, mtatusaidia sana kuwaeleza watu jinsi ya kujikinga na haya magonjwa ambayo yanachangia vifo vingi duniani kote. Magonjwa yasiyoambukiza yanaua karibu watu milioni 17. Kwa hapa nchini Tanzania haya magonjwa tu yasiyoambukiza yanachangia 9%, na serikali unatumia hela nyingi sana kwa sababu watu wengi hawajui, watu wana shinikizo la damu hawajui. Sasa kwa kuwatumia nyinyi wasanii wakati mnafanya shughuli mbalimbali, mnaweza mkawafikia watu wengi. Nyinyi mna followers wengi sana, mtaisaidia vile vile kuitangaza taasisi yetu hata nje ya nchi katika masuala ya tiba utalii. Kwa hiyo watu wakaijua, na inaweza ikasaidia hata wale watu ambao hawana uwezo, kwa sababu tutakapoongeza hela kwenye dola kwa nchi yetu, basi ina maana tutakuwa tumekuza uchumi. Kwa hiyo sisi tukasema nyinyi ni kioo cha jamii, tuungane kwa pamoja, na mnapojiunga na vyama hivi vya kwenu mtakuwa mnapewa special discount ya kuja kupimwa au ukiwa na tatizo lolote katika taasisi yenu ya Jakaya. Kwa hiyo ningewaomba sana mjiunge na kwa vile vyama. Ukishajiunga tu sisi tutawasiliana na viongozi, watawapa hiyo kadi. Unapokuja hapa unapata huduma kwenye discount amount, kwa sababu kuna wengine vile vile hawajakuwa na bima, kwa hiyo inakuwa rahisi kupimwa. Lakini mtumie siku za Jumamosi kwa huu mwezi wote wa 12 na mwezi wa kwanza kujitokeza kupima siku za Jumamosi na Jumapili.